Mdogo kwa bwana Nasratul Kharija, huyu siku zake yani zimeelekea mwisho kabisa, yuko intaha kabisa huyu. Huyu yuko akhiri saa kabisa huyu. Kwa hiyo hii ni mifano tunajaribu kuizungumza, na mwisho wa siku ndio uhalisia wa mambo yenyewe jinsi ulivyo. Kadari ya Mungu iko pale pale, na elimu hii pia vile vile ni ya Mungu huyo huyo. Sisi tumeelewa vizuri eh? Eh. Na wala sio dhambi kujua siku yako ya kufa. Na wale waja wema mashehe, hapa nisimame kidogo somo eh. Na wale waja wema wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu, mawalii wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wacha Mungu ni wanadamu, mawalii wa Mwenyezi Mungu ni wanadamu. Sisi tumeelewana vizuri, watu wema ni wanadamu. Mashehe huwa wanajua siku zao za kufa. Au hamjasikia kwamba shekhe fulani bwana kabla hajafa bwana aliita watoto wake akahusia na nini, akasema mimi bwana kesho sifiki nitakufa, na kweli ikahama. Sisi tunasikia, sisi tumeshaona, sisi tunaambiwa, sisi tunahadithiwa. Sisi tumeona vizuri eh? Kwa hiyo hivi vitu sema huyu jamaa anaingia tena kwenye shiriki. Sio shiriki wewe, wewe shiriki unaijua. Wewe shiriki unaijua. Kwa hiyo sio shiriki. Kwa hiyo na kuna mimi nimekutana na mtu mmoja ananiambia yani alienda mbali huyu mtu, na mimi nilazimika kumkubalia kwa sababu kwanza alikuwa na maono kuliko mimi, alikuwa anauelewa kuliko mimi, amezidi umri kuliko mimi. Kwa hiyo mimi sikuweza kumbisha, akasema yani wewe ukiona huyo mtu hata siku yake ya kufa haijui, yani unajua huyo mtu wa motoni. Nilicheka mashehe. Nilicheka sana. Akasema sasa wewe unakuwaje wewe hujui siku yako ya kufa? Maana wewe ni wa motoni. Fa naudhu billahi min dhalika eh? Haya mambo hayachekeshi, lakini yana maana kubwa. Yana maana ya kuturejesha katika mstari wa kumwelekea nani? Mwenyezi Mungu, wa kuzidisha ibada. Na huwezi kujua siku yako kama wewe sio mtu wa ibada. Hili lipo kwa watu ambao ni wema, sio watu wachafu. Sisi tumeona vizuri eh? Ndio maana nikasema hakuna ajabu hapa kwamba anakaribia kufa ama kidogo atasogea. Ni vitu vipo kielimu hata katika hali ya kichamungu. Kwa hiyo nilicheka sana bwana, akasema wewe kama haujui siku yako ya kufa ama hautoijua siku yako ya kufa, yani wewe hizo ni dalili kubwa kwamba wewe ni mtu wa motoni. Basi tukacheka tukamwambia mambo mengine tukasambaa. Kwa hiyo almuhimu tuendelee na nini? Tuendelee na somo letu. Sioni hivyo wazee kwamba na namna gani? Adarsu bila laibu haram. Na huu si mchezo tu, ni mifano mingine ambayo ipo hai. Ila akili yenu isihami kwa kile ninachokisomesha. Mnielewe. Na kuwa navuta hichi, navuta hichi, navuta hichi kuwafanya kwamba munielewe ninachokizungumza na ninachokisomesha. Ndio mantiki yangu kubwa. Kwa hiyo nafikiri hapa mmeanza kunielewa kwamba maana ya moja kwa maana ya fardi, maana ya nukta moja kwa maana ya fardi na maana ya nukta mbili kwa maana ya zauji katika elimu hii ya shikeli ina maana gani? Kwa tumepata maana hizo na nimeelezea nafikiri kwa kirefu na kwa kina. Anaendelea shehe kwenye kitabu anasema hivyo kila shikeli ina mchanganyiko wa uwepo na kutowepo. Unaelewa vizuri eh? Anamalizia anasema hivyo kila shikeli sawa ina mchanganyiko sawa wa uwepo na kuto kuwepo. Nafikiri tumeona tukatoa mfano wa hizi shikeli. Kwa mfano tuchukue hii shikeli ya tuchukue shikeli hii ya qabdhun dakhila, sawa. Anamalizia katika kitabu chetu kwamba sawa, kwa maana hii tuliyoisoma hapa kwamba kila shikeli katika zile shikeli 16 zina mchanganyiko wa maana ya uwepo na kuto kuwepo. Kwa maana kila shikeli ina mchanganyiko wa kupata na kukosa. Sijui tunaelewana vizuri eh? Ndio maana nikawaambia twendeni kwanza tukavisome hivi vitu humu ndani, kwa sababu tulio wengi tumezoea shikeli nahsi hiyo, shikeli sadi hiyo, Shikeli mumtazija hiyo. Eh? Sasa hapa tukiingia ndani hivi vitu vinakuwa kama vile vina, sio kwamba havina maana au havina kazi. Vina maana na vina kazi na vina nguvu. Hii maana ya sadi, nasi, mumtazija vina maana, lakini kumbe tunaambiwa kwamba kumbe kile shikeli ina mchanganyiko wa uwepo na kutokuwepo, ina mchanganyiko ama inaundwa na maana ya kupata na kukosa. Si tumeelewana vizuri eh? Ukituambia kwamba hiyo shikeli mbaya, mfano shikeli hii hapa, mfano shikeli hii hapa, utubatun kharija, sawa? Wengine wanamuita mushtari adui, sawa eh? Shikeli hiyo mbaya sana, hiyo mbaya sana, hiyo nasi hiyo. Ndio tunasoma hivyo, na mimi ninasoma hivyo hivyo, sio kwamba na mimi sisomi hivyo, na mimi nasoma hivyo hivyo. Shikeli hiyo nasi hiyo mbaya sana hiyo eh? Lakini kumbe hapo kwa somo hili tunaambiwa kila shikeli bwana imeundwa na kupata na kukosa, imeundwa na uwepo na kutokuwepo, imeundwa na unasi na usaadi. Hey, maana nyingine hii imekuja kwa maana hapa kupata, kwa maana ni saadi, na kwa maana hapa kukosa ni nini? Ni nasi. Mashehe, tunaelewana? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukituambia kwamba shikeli ya utubatu kharija ni nasi, wewe unatuambia maana ya umbo zima. Yaani wewe upo unatuambia maana ya nje, hautuelezi maana ya ndani. Sasa inawezekana hii maana ya ndani, na ndio maana nikawaambia hivi, unapopiga hizi shikeli kutafuta majawabu ya swali unaloulizwa lolote lile, unatakiwa utulie sana kuweza kutafutisha majibu. Ndio maana tunasoma huku uchambuzi, kuunganisha, ndio maana tunasoma vitu kama hivyo, tarkibi na tahlili na vingine vinafata hapo, ili uweze kupata jibu la pamoja la jumla, ili ukitoa jibu linakuwa ni aswaha kwa 70% mpaka 80%, au wakati mwingine kwa 95%. Hizo tano zinabaki za Mwenyezi Mungu. Mashekhe, hii ni elimu, ni vile tu tunakuwa kwamba hatujaifahamu, hatujaijua vizuri. Sisi tumeona vizuri eh? Kwa hiyo na ndio maana unaweza ukakuta kwamba wakati mwingine kama wewe unanisikiliza na unanifuatilia, labda elimu hii unaifahamu, unaijua, kwa kufata tu maana hii moja ya nje kwamba utupatu harija nasi mbaya, mushtari adui huyo. Sisi tumeona vizuri. Kuna wakati mwingine unaweza ukajikuta hata unatoa majibu ya ubaya, alafu unakuta ile jibu linapinduka. Mfano labda unamwambia mtu wewe kazi wewe huwezi kupata, utapoteza. Utapoteza tu kazi wewe, huwezi kupata kabisa kabisa, utafukuzwa wewe. Alafu unashangaa ule mtu kazi anapata, unashangaa ule mtu kazi hafukuzwi. Sasa unajiuliza, muongo wewe ulioisemea uongo ilishikele utubatu kharija ama utubatu kharija ama hii elimu ya haya maumbo ndio ni ya uongo? Yaani sasa tumshike uongo nani? Tukushike wewe uongo uliyezungumza, ama tushike uongo kile ulichokizungumza, kwa maana kwamba hii elimu ni ya uongo, haisemi kweli, ama wewe unayoisemea hii elimu ndo umesema uongo, haujaielewa kwa undani? Mashehe, nadhani hapa mnakuwa mnanielewa ninachokuelezeni na ninachokuambieni, kwamba ukituambia kwamba huyu hapa kharija ndugu adui kupoteza nafsi hiyo, hii unatupa maana ya jumla shekhe, hii unatupa maana hii ni umbo huku nje. Yaani kama ni nyumba umeikuta ina uchafu uko nje, uko barabarani ni chafu huko nje. Mbona hii nyumba chafu sana, hii inaonekana ni chafu sana nje ya nyumba. Lakini je, umeingia barazani ndani ya hiyo nyumba umekuta ni pachafu kweli ama pana usafi? Umeingia kwenye vyumba vya hiyo nyumba umekuta kweli vyumba vyote ni vichafu na baraza yake ni chafu?
Ama umekuta tu ni nje ndio pachafu na barazani pia ni pachafu, lakini vyumbani ni pasafi kuliko maelezo, eh? Kwa hiyo hatujaanzia huku bure bure, hatujaanzia huku bure bure. Wewe unaweza ukanifikiria, si huyu jamaa vipi huyu, eh? Huyu jamaa vipi anatuambia vitu gani hivi? Shika nukta kamoja, nukta mbili. Wewe ndo elimu ya shikeli, ndo elimu ya shikeli. Yaani kwa kile kidogo ninachokifahamu kuhusu elimu ya shikeli, hii huku tunakuanzia kusoma ndo elimu ya shikeli. Sasa kama wewe unataka tu kimbilie tu kwamba ukapige bao, upange bao, upange zile nyumba 16 uweze kutoa tafsiri. Sawa, unatoa tafsiri, lakini kuna vingine utakwama, utaishia njiani, utaingia chaka, utatoa majibu ya uongo, na baadaye unakuja kumwambia aliyokupa hiyo elimu kwamba ni muongo, alikudanganya. Kumbe wewe mwenyewe haukutaka kujua chanzo cha hiyo elimu, msingi wake uko wapi. Masha, sisi tunaona vizuri eh? Kumbe msingi ndio huu tunaosoma sisi. Naenda nakupeni mifano mbalimbali sana ili kutaka muweze kunielewa kwamba tunachosoma ni kitu gani. Sijui tunaona vizuri eh? Kwa hiyo nikisema nukta moja, nukta moja ya moto, ya upepo, ya maji, nukta mbili hizi zimefungwa za udongo, uwepo sio kutokuwepo, vina maana kubwa sana, ndio kwenye kuijua. Ukisikia sasa ile kwamba kuijua shikeli ndani nje, nje ndani, ndio huku tunakosoma sisi. Sasa kuna mtu jamaa amepotezea muda tu. Wewe nifundishe kupanga bao, kutafsiri nyumba ya maradhi ni ipi, nyumba ya cheo ni ipi, nyumba ya matibabu ipi. Shehe, mbona wewe unakimbilia sana kwenye matawi? Hebu njoo kwanza huku kwanza kwenye mizizi huku kwenye shina huku kwanza. Kuna mizizi mingapi na imeenda wapi na wapi? Basi nisiongei sana mashehe zangu, maana nikisema nianze kuongea hapa itachukua muda mrefu, lakini kimsingi nazungumza sana kukushajisheni na kukujazeni na kukupeni moyo kwamba muelewe kwamba sipotezi muda wangu mimi bure bure, kwamba kama vile labda nakuwa nimekosa kitu cha kufanya ama cha kusomesha. Najua hivi vitu vina maana na vina msingi na vitahitajika huko tunakokwenda. Sasa hebu chukulia mfano ningekufundisha labda kupiga bao, sawa, kupanga nyumba 16, kujua nyumba ya maradhi, nyumba ya mapenzi, nyumba ya ndoa, nyumba ya watoto, nyumba ya furaha, nyumba ya huzuni, nyumba ya safari, nyumba ya madeni, nyumba ya mirathi, nyumba ya mizimu, nyumba sijui ya nini na kadha wa kadha. Alafu nakwambia hivi, unaona wewe unataka kuangalia maradhi, nenda kaangalia nyumba ya sita. Nyumba ya sita ndio nyumba ya maradhi. Imekaa shikili gani? Mfano kimkuta amekaa jaudala pale, bwana jini hilo, tena jini hatari sana hilo, jini linaua haraka sana hilo, si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Haya, tunakuja sasa kwa wale ambao wanasema sasa umeshamkuta hapo, hebu sasa muangalie sasa huyu jaudala anatazama nini? Acha kabisa. Hebu muangalie jaudala anatazama nini? Sasa kutazama wewe hujui. Hujui, kumbe kutazama ndo kuko kwenye hizi nukta moja moja na nukta mbili mbili ndo kuko humu. Sasa utashangaa. Sasa utaanza tena kuambia kutazama ndo nini, ndo kitu gani hicho? Maana yake utakuwa unarudisha tena kule ambako ndiko ulikokuwa unatakiwa kufanya nini, ulikokuwa unatakiwa uanze. Kwa hiyo kwa maana nyingine, inawezekana nikawa si mwalimu sahihi, au nisitumie neno la mwalimu, inawezekana nikawa ni mfikishaji ambaye nisiyojua namna ya kufikisha. Yaani hata kama naweza nikawa ninajua, lakini wewe ulivyofikisha umefikisha vibaya, ambapo huko kufikisha kwako vibaya kumekufanya kwamba hata kule kujua kwako wewe kuonekana kwamba hujui. Sasa unakujaza kumwelekeza mtu nyumba ya maradhi, alafu pale bado tafsiri haishi pale, inatakiwa pia uangalie yale maradhi pale, ile shikeli iliyoko pale inaangalia nini, au inaachana na kitu gani, au imefungamana na kitu gani? Kwa sababu ndiyo sawa, inawezekana sawa, tunamwangalia jini, haya ni jini huyo eh. Kwa hilo jini haya, hilo jini limekaa peke yake hapo. Inawezekana ana jini huyu, wakati huo huyo ana uchawi, wakati huo huyo Ana mizimu, wakati huyo huyo sijui ana takataka zingine. Sasa utajuaje? Litabaki ni jini tu limesimama hapo hapo, jini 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 jini. Kama kuna kitu kingine, wewe unaenda kutibu jini, mgonjwa anapata nafuu, haponi, bado ugonjwa uko pale pale. Maana yake ni nini? Bado hujafu, ina maana hujaling'amua lile tatizo, hujalimaliza. Kwa wewe uliona jini, lakini bado pia kuna nini? Kuna kifungo kingine. Wewe uliona jini, lakini kumbe ndani ya hilo jini kuna kitu kingine kipo juu ya jini, ama jini limekalia juu ya kitu kingine. Mfano labda kuna mizimu pia ipo, ina maana unakuwa hujui. Kwa hiyo ndio kujua hivyo vyote kwamba ni jini kweli peke yake ama kuna kitu kingine. Anatazama nini? Anatazama uchawi bwana. Kwa hiyo jini la kichawi ile, eh? Sio jini lililompenda. Sio, unaelewa vizuri eh? Anakutana na nani? Ama sasa hili jini limefungamana na kitu gani? Maisha, unaelewa? Hili jini bwana. Bwana sio jini peke yake. Unaona inatufungamana nacho. Inachofungamana nacho bwana ni mizimu. Tena mizimu yenyewe bwana ile ya kufungwa, au tena mizimu yenyewe bwana ile ya kusihi, au imefungamana na kitu gani? Bwana kafungamana na jini wa uganga bwana. Jini kweli wa kichawi, lakini kafungamana na jini wa uganga. Na kuna jini wa uganga. Kwa hiyo unatakiwa ukitoa huyo jini wa kichawi pia utengeneze na masuala nini? Masuala ya uganga. Maisha, sijui unanielewa. Sasa hivi ninavyozungumza huvipati popote. Kwanza ujue hizi doti. Hizi doti nne zinazopatikana zinazounda shikeli zinaeleza nini?